Naitwa Innocent Swai.
Mm.
Mimi fani yangu hasa ni mtaalamu wa mambo ya teknolojia na pia ni mwandishi.
Yes.
Nimeandika vitabu viwili na niko based zaidi kwenye mambo ya ubunifu na ufikiri. Na pia niko na marafiki zangu wa karibu.
Ah, okay. Mhm.
Tulikuwa tunafikiria ni kitu gani cha kufanya na tukagundua kwamba mara nyingi sana watoto wa kike wanakazaniwa zaidi.
Mm.
Kuna shule nyingi zaidi, kuna programs nyingi zaidi, kuna wafadhili ambao wanakazania zaidi watoto wa kike.
Ndiyo.
Kwa hiyo itafika mahali watoto wa kiume watakuwa wamesahaulika kabisa. Kwa hiyo tutaanza tena kurudi kuanza kuangalia ni kitu gani kifanyike kwa ajili ya watoto wa kiume.
Mm.
Kwa hiyo tulipoliona hilo tukaamua kuanzisha shule ya wavulana inaitwa Mwandege Boys Secondary School.
Mm.
Ilianza mwaka 2006 na tayari ilishatoa form 4 kadhaa, ila mwaka uliopita ndio tulianza na kidato cha tano, form 5.
Mm.
Yeah.
Okay. Pale Mwandege kuna masomo ya sanaa?
Mm. Sanaa. Yes.
Swali zuri. Kuna masomo ya sanaa hasa kupitia historia, jiografia na hesabu pia ni sanaa.
Mm.
Mm.
Lakini kwa maana ya ile sanaa pana, labda uweke somo la muziki, masomo ya kuchora na kadhalika.
Mm.
Hicho kitu bado hatujakiweka na unakuta sababu hasa ya kutoweka vitu kama hivyo, unakuta katika kujipanga na kujipangilia, unakuta kuna shida ya rasilimali watu. Hatujaandaa kama taifa walimu wazuri wa kufundisha haya masomo ya sanaa.
Mm.
Yes.
Lakini kwa sisi tumejipanga vizuri, tuna program ambayo inaitwa What is Not Taught in School, kwa kifupi WTS.
Mm.
Na hii program huwa tunaalika watu mbalimbali wenye vipaji vyao.
Mm.
Inakati across, wengine ni wasanii, wanakuja, wanaongea na watoto, wanaimba, wengine ni kwenye makampuni ya bima, wengine ni kwenye fields mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kuempower wavulana wetu kwa kutumia hii program ambayo inaitwa What is Not Taught in School. Kwa hiyo wanakuja watu, wanafundisha, tunatenga kabisa muda na wanawezeshwa kwa namna hiyo. Ni program ambayo tumeona inatusaidia kufanya vijana wetu wanajengewa uwezo hasa wa kufikiria na kuwa wabunifu.
Yes.
Okay. Wakija au wasanii mbalimbali na watu mbalimbali kwa lengo la kuwafundisha au kwa njia ya vitendo, it means wakishawapa pale masomo yale sasa yanakuwa endelevu au hilo linakuwa ni kila baada ya mwezi au inakuwa ndo wakija kwa mwezi mpaka mwakani tena?
Mm.
Swali zuri sana. Huwa hawa watu unakuta tunawatafuta.
Mm.
Na saa nyingine inaweza ikafanyika on weekly basis. Kuna wakati mwingine kama hamjapata watu, lakini mnahakikisha isipite zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, unakuta anapatikana mtu anakuja anafanya kitu kama hicho. Na pia hivi ni vitu ambavyo havina mitihani, havina test.
Mm.
Moja ya tatizo kubwa sana kwenye mifumo yetu ya elimu, tunapofundisha vijana, kila kitu tunakiweka kwenye mitihani, test,
Mm.
Mm.
mitihani, test, mitihani, test. Matokeo yake hata jinsi ambavyo vijana wanajifunza, wanajifunza kwa ajili tu ya kufaulu mitihani.
Kufaulu mitihani.
Matokeo yake akisha kariri au akishafanya vile, akaenda akacheua kwenye mtihani, inaishia pale.
Mm.
Lakini kwenye hii program yetu tunavyofundisha, kwa sababu havina mitihani, ni vitu ambavyo ni naweza tukasema ni long term learning. Ni vitu ambavyo vinafundisha vijana kuweza kushika yale maarifa, kutumia, kuandika na kadhalika.
Mm.
Ni vitu ambavyo vina Vina stick kwenye kichwa, tofauti na vile ambavyo unawafundisha tu kwa ajili ya mtihani, mtihani, mtihani. Matokeo yake saa nyingine unapoangalia vitu kwa long term, unakuta saa nyingine watoto wana maksi nzuri sana, lakini hawawezi kumechisha kile walichonacho kwenye vyeti na kile ambacho kiko ndani yao.
Yes. Kupractice.
Na saa nyingine pia sisi tuna wanafunzi wetu hatuwapangilii sijui wa kwanza, wa pili, wa tatu na kadhalika, kwa sababu tunataka mtoto aone jinsi gani ambavyo anajifunza mwenyewe.
Yes. Mm.
Kwa mfano kuna watoto ambao ile tunaanza mwanzoni kabisa kule 2006, kuna mtoto mmoja aliingia darasani akiwa na 0 ya Kiingereza na 5 ya hesabu.
Mm.
By the time anakuja kugraduate form 4 alikuwa na division 2. Kwa hiyo utaona kwamba aina ya elimu tunayoitoa inabadilisha wanafunzi, inabadilisha watoto. Saa nyingine kuna watoto ambao wamejaliwa tu, wana uwezo mkubwa, wanaingia na maksi nzuri.
Mm.
Sasa mtoto ambaye ana maksi nzuri, mara nyingi kwa mfano hao wanaopata A's straight away, zile ni A zao wenyewe kwa sababu tayari wana uwezo.
Yes.
Lakini ukija ukiangalia hata jinsi ambavyo utakuta kuna hizi shule best 10, best 5, best whatever.
Mm.
Sisemi kwamba ni kitu kibaya, lakini tungekuwa tunafanya utafiti sawa sawa, utakuta wale watoto ule ni uwezo wao.
Yes.
Kwa hiyo zile shule ambazo zinachukua sifa ya kuwa ya kwanza, ya pili, ya ngapi, top 10 whatever, zinachukua sifa tu, lakini utakuta hakuna kazi kubwa iliyofanyika pale.
Mm.
Hizi shule ambazo hazichuji watoto, zinachukua watoto wote, zinawafundisha, zinawabadilisha. Mtoto alikuwa ana 5, 10, lakini unaona kabisa anabadilika. Leo inatoka 10, itaenda 15, itatoka 15, itaenda 20.
Mm.
By the time anakuja anamaliza form 4, labda imeenda 40 na kitu, ni C. Kwa hiyo yule mtoto wa namna ile, ile namna ya kufundisha, unaona kabisa amefundishika, amebadilika. Na ukichanganya sasa na hii program yetu kwa mfano ya WTS, What is Not Taught in School, tunajengea watoto ujuzi na vile vile wanapanua uwezo wao wa hata kujiajiri kwenye sanaa. Kuna wengine wameishia kuwa ni wataalamu wa kompyuta, kuna wengine wameishia kuanzisha biashara, wana vitu mbalimbali, wengine wamefuga, wengine wamefanya vitu mbalimbali ambavyo tunajisifu kwa kazi ambayo tumeifanya.
Mm. Mhm.
Asante kwa kuuliza.
Mm.
Zawadi inatakiwa itolewe kama kuna bidii ambayo inaonekana.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tunapotoa zawadi kwa hawa watoto wanafunzi, kwa vigezo tu kwamba tunatoa zawadi kwa sababu kuna mazoea, mtoto amekuwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Anaweza akawa wa kwanza lakini maksi ambazo anazo za kumfanya awe wa kwanza ni maksi duni.
Yes.
Unapompa zawadi mtoto ambaye ana maksi duni, humsaidii.
Mm. Mm.
Na vile vile unapotoa zawadi kama zawadi bila mtoto kumwambia kwamba, mwanafunzi kumwambia kwamba au kuangalia ile juhudi aliyoonyesha, zile nguvu alizotumia, ndio unatoa tu zawadi kama zawadi.
Mm. Mm. Mm.
Ile zawadi inaishia kuwa rushwa, haimjengi, haimsaidii.
Mm.
Lakini akielewa kwamba nimepewa zawadi kwa sababu nimefanya effort hii, nimefanya bidii hii, nimefanya kitu hiki, ile zawadi sasa itamjenga, italeta maana.
Yes.
Lakini zawadi tu kama zawadi, kisa tu kuna kitu fulani mazoea na nini, unakuta saa nyingine inakuwa ni rushwa, haimsaidii mtoto.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuwe makini jinsi ambavyo tunatoa zawadi.
Ah.
Tutoe zawadi kwa sababu kuna bidii, kuna juhudi, kuna effort ambayo inaonekana.
Mm. Okay. Namna je, wale watoto huwa mnaandaa labda event au maonyesho kwamba tunataka sasa tuone wamekuja watu kutufundisha kwa njia ya vitendo, lakini je, kile kitu labda kuna wengine ni waimbaji, wengine ni madansa, wengine wanaruka sarakasi. Tuone sasa, tunawapa nafasi hiyo ya kuona hivyo vitu.
Swali zuri kabisa.
Mm.
Huwa kuna vipindi ambavyo baada ya masomo ya darasani watoto wanafanya Nimeita WTS program, what is not taught in school, wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Kuna hizo clubs, kuna michezo na vitu kama hivyo.
Mm. Yes.
Pia kuna kitu kinaitwa Parents Day. Wazazi wanakuja, wanaangalia vile vitu ambavyo watoto wanavifanya kwa wakati tofauti tofauti. Na pia kwenye hizi graduations unakuta watoto wanaandaa vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya, ambavyo vingine vinahusiana na masomo ya sayansi, vingine vinahusiana na masomo ya arts, na pia michezo na maigizo na vitu kama hivyo huwa vinakuwepo.
Mm. Ah, okay. Kwa hiyo hivyo ni njia mojawapo ambazo zinawasaidia watoto kuendeleza au kukuza vipaji vyao, maana kuna wazazi wengine hawataki kabisa kusikia hizo habari za hivyo vipaji. Maana kuna mzazi mwingine anataka yeye mtoto awe anasoma masaa 24 tu, yaani yeye anachotaka mtoto asome. Sawa mama, nina kipaji cha kuigiza, nina kipaji cha nini, lakini anasema nataka usome, huwezi kuigiza bila kusoma. Hilo kwako linakuwaje? Ni kweli mtoto hawezi kuingia kwenye sanaa pasipo elimu au anaweza akaingia kutokana na kipaji chake na elimu ikafuata baadaye?
Wazungu wana neno linaitwa good trouble. Good trouble, yani good trouble ni trouble ni shida. Kwa hiyo inakuwa ni shida nzuri. Saa nyingine ili tuweze kusaidia watoto tunaweza tukatumia vile vitu ambavyo wanavipenda
Mm, mm,
vikawasukuma kuongeza juhudi. Kama mtoto kwa mfano anapenda kuimba, unapomzuia, unapomkataza, unapompa adhabu, ni kwamba na saa nyingine utamharibu au atatafuta njia tofauti za kwenda kufikia kile ambacho anakipenda.
mm, mm,
Lakini mkitengeneza makubaliano, bargain, kwamba ukifanya A, B, C, D
mm, mm,
au ukafikisha wastani fulani au ukafanya hivi, basi ruksa kucheza, ruksa kuimba, ruksa kufanya kitu gani unataka kufanya.
mm,
Inajenga zaidi na tunaweza tukafika mahali pazuri zaidi na watoto wetu kuliko tu kutumia ubabe, kumwambia muda wote asome na kadhalika na kadhalika.
mm,
Na pia hata ukiangalia watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana huku duniani.
mm,
Kwa mfano kuna huyu mtaalam wa mambo ya magari anayeitwa Tesla, rockets na nini, alizaliwa Afrika Kusini akaenda Canada, baadaye akahamia Marekani.
mm,
Ukifuatilia historia yake utakuta kwamba alikuwa anasoma hivi vitabu vya cartoon vya mambo ya kwenda anga za mbali, alikuwa anacheza video games na vitu kama hivyo, ambavyo of course usipovilimit hivyo vitu na hiyo michezo na nini, mtoto anaweza akapotezea muda mwingi sana huko.
mm,
Lakini ukitafuta namna ya kubalance yale mazingira, ikawa ni controlled environment, kila kitu kwa kiasi, vile vitu vinasaidia akili inapanuka, na ndio maana hata ukimfuatilia kwa sababu ya kuanzia huko imeweza kumfungua akili na ameweza kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo saa nyingine hii michezo, video games, computer games, as long as tuna room ya kuvicontrol visipitilize, ni vitu vizuri kwa watoto wetu.
mm. Mshawahi kufanya labda mkutano na wazazi kwa lengo tu labda mzazi, au mshawahi kuwa na hiyo taratibu ya kusema labda kila baada ya miezi 6 tunakaa na wazazi wa watoto au kufanya nao labda mikutano kwa lengo la kuwaelimisha au kuwapa elimu kuhusiana na hivyo vitu vya msingi ambavyo inatakiwa mtoto apewe, au wanapewa kwa njia ya simu elimu, au wanapewa kwa njia ya email? Tujifunze hapo.
Malezi na kujifunza ni kitu ambacho ni endelevu. Unakuta kwa mfano kila temu kuna mkutano wa wazazi mara moja, lakini pia mkutano mmoja tu hautoshi. Unakuta kwamba walimu na watoto, unakuta sisi walimu wetu wanaitwa facilitators. Ni zaidi ya mwalimu, ni kumwezesha mtoto, na pia saa nyingine mwalimu atajifunza kutoka kwa mtoto, ndio maana mwalimu anaitwa facilitator.
Yes.
Na unakuta kwamba kama kuna shida, watoto wanauliza maswali, wazazi wanauliza maswali, line za simu za mkuu wa shule, walimu wa masomo, walimu wa madarasa ziko wazi.
Mm.
Kwa hiyo muda wote ambao kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi, mtu hatakiwi asubiri mpaka mkutano wa wazazi au mpaka aje aende au mpaka ni, unakuta kuna hiyo room.
Anaweza akaenda shuleni na kuna room muda wote ya kusikiliza watu na kusikilizana.
No. Okay. Basi ni jambo zuri na ni jema zaidi. Kwa nini mlibezi sana kuweka shule ya watoto wa kiume tu na sio watoto wa kike? Yaani au iwe mchanganyiko?
Swali zuri. Wakati ule tulipokuwa tunaanza, mazingira ya kuanzia, kwa mfano tulikuwa bado hatujaweza kuweka uzio wa matofali, tulikuwa tumeweka uzio wa senyenge.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ungeweka mtoto wa kike katika mazingira namna ile, ni kuhatarisha afya ya mtoto wa kike.
Mm. Yes.
Lakini hasa lengo ambalo lilifanya tukaanzisha shule ya wavulana, tulifanya utafiti tukagundua kwamba kadri tunavyokwenda mbele wavulana wanazidi kuachwa. Kuna program nyingi sana, kuna girl education, kuna vitu vingi sana kuhusu mtoto wa kike ambavyo vinanyanyua watoto wa kike, lakini watoto wa kiume wamesahaulika sana. Ndio maana hata ukiangalia hii miaka 10 iliyopita hapa, matokeo ya form 4 na ya form 6, watoto wa kike wanafanya vizuri kuliko watoto wa kiume kwa sababu ya huo upendeleo ambao watoto wa kike wamepewa.
Yes.
Lakini tunatakiwa tujenge watoto wote wa kike na wa kiume kwa sababu wote ni watoto wetu.
Yes.
Na sisi lengo la kuanzisha Boys ni kwamba tuliangalia kuna shule nyingi sana nzuri za watoto wa kike. Sihitaji hata kuzitaja, lakini shule nzuri za watoto wa kiume ziko chache. Kwa hiyo moja ya malengo yetu ni kuifanya shule yetu ije iwe bora kabisa katika zile shule za watoto wa kiume.
Ah, okay. Sawa kabisa. Lakini hamkuwaza kwamba labda kuweka hivyo watoto wa kiume peke yao bila watoto wa kike, yaani kuwa na mchanganyiko, kwamba labda inaweza ikaja kuleta shida kwa baadaye, kwa sababu ile namna ya kushare ideas labda huku na huku kwa watoto wa kiume na wa kike, kama tunavyoona vizuri, kama ulivyosema, zipo shule nyingi zinafanya vizuri ambazo ni za girls na boys peke yake, lakini nyingi zao zinazofanya vizuri zaidi ni zile za mchanganyiko.
Sina uhakika sana, lakini
Mm.
tunaposema kwamba shule ni ya wavulana, huwa kuna namna ambavyo tunatengeneza mahusiano na shule nyingine.
Mm.
Kwa mfano, tukafanya makongamano, tukafanya debates na kadhalika. Kwa hiyo zinatoa room ya kujichanganya na shule nyingine za watoto wa kike au za mchanganyiko na kadhalika. Lakini sisi nani yetu hasa ni kutoa elimu bora kwa watoto wa kiume, na tunataka shule yetu ifike mahali mtu anauliza nataka ni shule gani nzuri ambayo naweza nikampeleka mtoto wangu wa kiume,
Mm.
aambiwe ni Mwandege Boys. Kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunajipanga upya vizuri sana kuanzia mwaka 2023. Kuna vitu vipya na vizuri na ambavyo vitatufanya tuweze kufikia hilo lengo. Na hata kama muda utaturuhusu kupanuka zaidi, tutakuwa na shule ya wasichana peke yake, na tutakuwa na shule ya wavulana kama ilivyo. Kwa hiyo hatuna mpango wa kuchanganya.
Mm. Bwana Innocent, kuna mtu hapa anatusikiliza, anatufuatilia, aidha na mtoto au maana ya mtoto wa mwenzio ni wako, amejifunza, amepata hivyo, ndio elimu. Tunawashauri vipi wazazi kutokana na sasa hivi wimbi kubwa la vijana, utandawazi umekuwa mwingi sana, watoto wanajua vitu kuliko hata wazazi. Kwa hiyo hata ufanye vipi, mambo yanakuwa mtihani. Kwa hiyo tumshauri vipi mzazi atumie njia gani kumsaidia mtoto wake ili aweze kwenda sawasawa vile ambavyo inatakiwa aende sawasawa na jamii yetu ambayo inatuzunguka. Kama hivyo wengine wanatumia ubabe, anakwambia tu nikwambie kitu iko hivi. Kwa hiyo anaweza akatoka akaenda kujifanyia chumbani huko amejifungia, au akaenda huko akafanya na wenzie, yani vyovyote tu vile. Lakini kwa hiyo tuwashauri vipi hawa wazazi ili waende sawa na jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Tusiwe tu tunaishia kusema wazungu wenzetu wanasema hivi. Sasa hivi tunaanza kusema mkulanga, wazazi wanasema hivi.
Kwa kweli malezi ni kazi kubwa kidogo, ukizingatia kwamba siku hizi wazazi baba na mama wote wako bize makazini, wanachelewa huko.
Mtu anayeangalia watoto unakuta ni msaidizi, ni house girl, ni house boy na kadhalika. Lakini all in all, kitu cha msingi cha kwanza kabisa nadhani ni kuwaombea watoto wetu. Tuwaombee watoto wetu, tuwakazanie wajue kwamba kuna Mungu na kuna nguvu za Mungu ziko kazini. Kitu cha pili ni kuwa karibu na watoto wetu na kuwasikiliza. Kusikiliza ni two way. Umsikilize mtoto anasemaje na wewe unasemaje, na tufike mahali tukubaliane. Na katika kutafuta shule na kuhakikisha kwamba watoto wakienda shule wanaelimika, ziko shule za aina mbalimbali ambazo lazima tufanye utafiti tujue kwamba ni shule gani itamfaa mtoto wako. Kwa hiyo ningeshauri wazazi wajenge tabia ya kutembelea haya mashule, wajenge tabia ya kuuliza maswali, wajenge tabia wakienda kwenye shule waweze kuongea hata na watoto wawili watatu. Na bila kufanya utafiti tutajikuta tunashindwa kupatia watoto shule ambazo zinawafaa.
Okay. Na pia tumshauri nini yule kijana ambaye kuna mzazi ambaye ni mkali, hawezi kumface kumwambia labda ana vitu, lakini pia ana vitu vyake vya msingi ambavyo anavyo, licha anaweza akawa na vipaji, anataka kukiendeleza, anataka kufanyaje, atumie njia gani?
Kwa kweli hilo swali ni gumu sana, lakini mtoto kama mtoto afike mahali ajue mazingira yanayomzunguka yakoje, ajue nani anamsikiliza.
Yes.
Kama ni mwalimu aongee na mwalimu, kama ni mama aongee na mama, kama ni baba aongee na baba. Kwa hiyo ni wajibu wa yule mtoto kutafuta apate wapi upenyo kuliko kufanya utundu, ukorofi na kadhalika. Na siku hizi bahati nzuri sana, hizi simu, hizi smartphone ziko kila mahali.
Yes.
Na hizi simu sio za kufanya ujinga na games na nini tu. Hizi simu pia zina vitabu. Siku hizi kuna libraries, kuna vitabu, vitabu vinapatikana kila mahali. Kwa hiyo saa nyingine hawa watoto wetu especially hawa ambao wana umri wa kuanzia sekondari form 1 na kuendelea, vile vitu ambavyo wanataka uvifanyie kazi wanaweza wakaangalia kwenye vitabu. Kuna maarifa kwenye vitabu, wakajifunza labda mtu fulani amefikia hapa, alipitia njia gani, alitatuaje matatizo yake na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima pia watoto wajiongeze, watumie fursa ya mitandao kila mahali, simu kila mahali, kufanya utafiti na kujua watu wengine wenye shida kama walizonazo au wenye vikwazo kama vile wanavyovipitia, waliwezaje kuvishinda.
Okay. Natoka shule hiyo ya Mwandege Boys. Kuna mzazi hapa anasikia, anatamani sasa aje huko, utaratibu uko vipi, aende wapi, kama mnapatikana kwenye website, mnapatikana sehemu gani, au ndo moja kwa moja mpaka huko, ili ajue namna ya kuwafikia na utaratibu pia wa kuja pale. Anafanya maana kuna shule zingine ukifika, unapofika tu kabla ya yote inatakiwa utoe hela. Yaani hujaelekezwa chochote, anakuambia tu hodi, karibu, unataka nini? Nataka kujua sijui fomu hii hapa 50,000. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kama ulitamani kwenda kuangalia kama ulivyosema sijui unataka kuangalia mazingira, unakuta mudi inakata.
Okay. Yeah, sisi shule yetu iko eneo linaitwa Mwandege, ni wilaya ya Mkuranga, ni mbele kidogo ya Kongowe na hizi shule zinaitwa St. Matthews, na ni kama kilomita 20 kutoka town center. Aha. Namba ya simu kwa ajili ya kuuliza, kutengeneza appointment. Tunajaribu sana kuencourage watu wafike, waangalie, waulize maswali na kadhalika. Namba ya simu ni 0784 340 207.
Okay. Unaweza ukairudia?
Okay, hiyo ni 0784 340 207.
Okay.
Ukipiga hiyo namba ya simu utasikilizwa, utapewa ushauri kama ni unataka kufika kuangalia mazingira, appointment na kadhalika. Kila kitu kitafanyika hapo.